Yes, mambo vipi mwana michezo? Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV. Sasa nikupitishe katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo kutoka kwa mchambuzi wa masuala ya soka Edo Kumwembe ambaye amefunguka sakata la mshambuliaji wa Pyramid FC ya Misri Fiston Mayele kuwatupia madongo waajiri wake wa zamani klabu ya Young Africans. Kumwembe anasema nadhani kuna tabia ambayo Mayele aliificha akiwa Young Africans na sasa ameifichua, kutaka kuonekana mkubwa na mfalme. Bahati mbaya imemuumiza pia kwamba Young Africans wanasonga mbele bila yeye. Huwa inatokea unapoachana na mpenzi wako hautaki amtokee mema mbele ya safari. Lakini kama una uwezekano mkubwa wa Mayele anaumwa ugonjwa wa kupenda nyumbani, homesickness, tayari Tanzania kulishakuwa nyumbani kwake na aina ya maisha ya Tanzania yalimuingia kweli kweli, maisha ya uwanjani, mitaani na mitandaoni. Tanzania bado haijamtoka, bado ipo akilini mwake. Mwili upo Misri, lakini akili ipo Tanzania. Inawatokea wageni wengi waliowahi kuishi Tanzania, si tu wanasoka kama kina Bernard Morrison ambao tunaona kila siku wanazurura Dar es Salaam ingawa anacheza soka la kulipwa Morocco, lakini pia kwa wageni wengine. Hata kuna mabalozi wa nchi za nje hawaishi kurudi kutembea Tanzania baada ya muda wao kuisha. Anamalizia kusema hivyo Edo Kumwembe. Lakini nikukumbushe tu siku chache zilizopita Fiston Mayele alisema kuwa viongozi wa Young Africans wanamtupia majini ambayo yanamfanya asiwe na performance bora. Lakini huyu huyu Fiston Mayele alitembelea kambi ya Simba Sports Club iliyoko Misri, ambapo Simba walikwenda kucheza mchezo wa duru ya pili dhidi ya Al Ahly, mchezo wa hatua ya robo fainali ya CAF Champions League, huku Fiston Mayele akiendelea kuwapa hamasa wachezaji wa Simba kushinda mchezo huo. Lakini Mayele huyu pia alifanya exclusive na Azam TV huku akisema kwamba aliyowapitia Young Africans ni mengi zaidi, pengine akisema wengine watashindwa kucheza Young Africans. Lakini Mayele pia alisema cha zaidi, aliwahi kutupiwa majini na Young Africans huko mpaka mguu wake ulikuwa unavimba, lakini hauumi, akawa anashindwa kutembea, na anamshukuru sana Mwamposa. Anahitimisha kwa kusema hivyo Fiston Mayele. Unaweza kutuambia alichotuambia Edo Kumwembe kwamba Fiston Mayele mwili uko Misri, akili iko Tanzania ni sawa? Lakini hivi karibuni kumekuwa na tetesi kwamba huenda Fiston Mayele akajiunga na wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili msimu ukitamatika. Mimi naitwa Ismail Mshana, ni Choice Sport TV. Tuandikie hapo chini kwenye comment section.